Nikiwauliza ngumi ziko wapi, tusalimiane, naomba mseme hizi hapa. Ziko wapi tusalimiane? Peoples, peoples. Mimi naitwa Deogratias Mahinyila, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wajanja kabisa wa Chadema, tunaitwa Bavicha. Kwa sababu ya muda, naomba na mimi niseme mambo yafuatayo kabla sijasahau. Nimemsikia hapa kiongozi mwenyekiti wangu wa mkoa amempongeza, amemshukuru OCD. Mimi OCD sikushukuru kwa sababu hujatenda hisani yoyote kwetu, umetimiza wajibu wako kwa mujibu wa sheria. Labda naweza nikakupongeza kwa sababu moja tu, kwamba wewe hujafanya kama ambavyo ma-OCD wa maeneo mengine wanafanya kuvunja sheria kwenye taifa letu. Kwa hiyo nakupongeza kwa hilo, ingawa sio la lazima sana. Hilo ilikuwa la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, leo asubuhi Makamu Mwenyekiti alituambia kabla hatujaenda kwenye mikutano yoyote tupite nyumbani kwa mzee Philemon Ndesamburo kwenda kufanya maombi kidogo na kumuona bibi yetu na mama yetu mjane wa mzee Ndesamburo. Tulipofika pale kuna jambo limenitafakarisha sana. Mara baada ya kukamilisha kilichotupeleka, yule bibi alitoa bahasha akasema na wachangieni mafuta. Umri wake ni miaka 82. Nilijisikia kulia kwa sababu moja, pengine yule bibi hana shida yoyote anayohitaji afanyiwe na serikali ya CCM. Pengine umri aliyobakiza hapa duniani ana uwezo wa kuishi vizuri mpaka siku Mungu atakayomchukua. Amefanya kitendo kile kutoa ujumbe kwetu sisi vijana wadogo ndani ya Moshi, ndani ya taifa hili, kwamba mabadiliko ya taifa hili yatatunufaisha sisi vijana wadogo, na wapo watu ambao hawana shida na mabadiliko hayo, wanayaunga mkono kwa sababu wanaamini jambo hilo ni la haki, ni jambo la Mungu na ni jambo la kitume. Kijana yoyote usiyeyaunga mkono mapambano haya, maana yake unatafuta laana ambayo hukupaswa kuitafuta kwa nguvu. Nimefika hapa nimekutana na mzee Jafari. Huyu mzee Jafari Michael, mimi nimeanza kumfahamu siku nyingi nikiwa mdogo. Naamini yuko hapa sio kwa sababu anatafuta hela ya kula, sio kwa sababu ana shida za kwake binafsi, lakini yuko hapa kwa sababu anaamini jambo hili sio jambo lake binafsi, ni jambo linalohusu vizazi na vijana wadogo wa taifa hili ambao maisha yao yamekuwa hayana maana kwa sababu ya serikali ya kihuni ya Chama cha Mapinduzi. Jana tarehe 29 mwezi wa 5 kule Dodoma, mwezi huu wa 5 kule Dodoma, CCM wamefanya mabadiliko ya katiba yao ya chama. Sasa mimi nawauliza CCM, kwa nini mmefanya mabadiliko ya katiba ya chama chenu? Kwa nini? Kwa nini muda wa kufanya mabadiliko ya katiba yenu umetosha? Kwa nini? Tukiwaambia tunahitaji mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuwe na tume huru na tume ya haki ambayo watu wa Moshi wakiamua nani awe kiongozi wao, basi mtu huyo awe kiongozi wao. Kwa nini hamtaki kufanya mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mnafanya mabadiliko ya katiba ya CCM kwa nini? Mara ya mwisho wamefanya mabadiliko ya katiba ya CCM mwaka 2022. Leo miaka mitatu baadaye wanabadiliko ya katiba yao pia. Kwa nini mabadiliko ya katiba ya nchi hawafanyi? Ni kwa sababu wanajua wakifanya mabadiliko ya katiba yetu kwenye eneo la uchaguzi, maana yake kesho yake wanaondoka madarakani. Sasa mpo watu, wako watu kwenye taifa hili ni matomaso, huwa hawaamini mpaka waone. Sasa oneni, mimi mwaka 2020 niligombea udiwani, nilivyoshinda CCM walikuja kupiga mabomu kwenye kata yetu kule Berege. Walipiga mabomu mpaka mbwa walihama kata. Waliniibia uchaguzi, waliniibia udiwani na wakanifungulia makosa ya uhujumu uchumi. Mwaka jana 2024 ndio ilikuwa noma. Wamekata jina langu, wanasema mimi sio mkazi wa kijiji cha Berege, Wakati huo mimi ndo niligombea udiwani 2020, lakini sababu nyingine ya pili ya kihuni na ya kifala, wanasema sijui kusoma na kuandika. Mimi ni wakili wa mahakama kuu, nimeenda shule. Yaani mgombea wa CCM ambaye hata darasa la 4 pale kijijini ukiuliza watu hawakumbuki alimaliza mwaka gani, ila yeye anajua kusoma na kuandika kuliko mimi. Mtu akiniambia leo nikashiriki kwenye uchaguzi wowote, ananiambia maana yake, ananiambia niwe na sifa za mdudu mmoja, za mnyama mmoja anaitwa kenge. Kenge huwa haamini mpaka aone damu. Sasa mimi nahitaji nini ili niende nikashiriki kwenye uchaguzi? Jambo la mwisho, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ukifika najua utasema kuhusu namna ambavyo serikali ya CCM inawatesa polisi huku duniani. Mimi naomba niseme ni kwa namna gani serikali ya CCM itawafanya polisi wateseke hata mbinguni waende motoni. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 14, Yohana Mbatizaji akiwa kwenye matembezi yake alikuwa anakutana na makundi mbalimbali. Alikutana na watoza ushuru akamuuliza tufanye nini? Akasema msitoze watu zaidi ya mlivyoamuliwa. Polisi nao wakawepo, wakamuuliza na sisi tufanye nini? Akawaambia msifanye mambo matatu. Jambo la kwanza, usimdhulumu mtu. Hawa polisi wanatumwa na CCM kutuibia uchaguzi kwenye kila uchaguzi, wanadhulumu watu. Jambo la pili, Yohana aliwaambia msiwashtaki watu kwa uongo. Hawa polisi waliniambia mimi nimehujumu mali za serikali milioni 29 mwaka 2020 kwa sababu tu nimeshinda uchaguzi. Kipindi hicho nilikuwa sijawahi kumiliki hata 200,000 ya kwangu. Waliniambia nimehujumu milioni 29 za serikali. Mnawashitaki watu kwa uongo, sio kwa sababu mnataka, ni kwa sababu CCM inawashawishi na inawaamuru mtushitaki kwa uongo, mnatenda dhambi. Jambo la tatu, Yohana aliwaambia toshekeni na mishahara yenu. Hii mishahara ambayo CCM inawalipa, hata ningekuwa mimi polisi nisingetosheka nayo, kwa sababu ni mishahara kidogo, ningekula rushwa tu. Ukila rushwa ni dhambi, utaenda motoni. Nini nataka kusema? Nini nataka kusema watu wa Moshi? Nini nataka kusema watu wa Moshi? Mapambano haya tunayoyafanya ni mapambano yetu wote, bila kujali kazi unayofanya, uwe polisi, uwe mwalimu, uwe nani, wote tunapaswa kudai haki za taifa hili, na haki hizo tutazipata siku wananchi wakiwa wana uwezo wa kuiwajibisha serikali yao na kumchagua mtu anayemtaka. Masaa machache yaliyopita, Rais Samia amesema kwamba chama kupitisha watu wasiofaa kuna kifanya chama kiwe Gwajimanized. Yaani Rais Samia anamdhihaki Gwajima kwa sababu Gwajima amesema taifa hili kuna utekaji na hao watekaji wanalindwa na mamlaka ya uteuzi ya vyombo vya ulinzi na usalama. Badala rais wa nchi utoe tamko, wewe kama mfariji wa taifa utufariji sisi vijana wa Chadema tusio na uhakika kama kesho tutaamka salama au hatutaamka salama. Wewe unaleta kejeli kwenye mambo yanayohusu uhai wa watu. Sisi tunakuomba Rais Samia, tafadhali, uhai sio hisani, sio zawadi kutoka kwako wala kwa mtu yoyote. Ni zawadi tuliopewa na Mwenyezi Mungu, na napaswa kuilinda zawadi hii tuliopewa na Mungu, kwa sababu sio mambo yaliyo chini ya mikono yenu kuamua nani awe hai, nani asiwe hai. Asanteni Moshi, tunarudi siku nyingine. Mungu awabariki sana.
Asante sana Moshi people. Hapa ni bandika bandua. Naomba sasa nimlete mwenyekiti wa kanda ya Pwani, mjumbe wa kamati kuu Boniface